Hello.
Bonjour.
Mbote.
Mwabio e Vini.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
matukio, burudani,
elimu Usikose
na tamaduni.
kufuatilia
kila siku
AC Company TV.
Chaguo la wengi.
Ibolingo.
Leo siku ya Jumanne na siku ya Jumatano ya tariki 14 na tariki 15 za mwezi Machi 2023 katika jiji la Uvira. Hapa tulipo ni kwenye salle polyvalente ya vile ya Uvira ambapo kutafanyika na mkutano mkubwa wa kuomba na kupokea msamaha kati ya makundi yanayomiliki silaha pamoja na wawakilishi wa makabila yanayopatikana katika tarafa la Fizi, katika tarafa la Uvira na tarafa la Mwenga. Mkutano huo ambao umeandaliwa na shirika la vijana kwa ajili ya maendeleo ya jamii au AGDC kwa kifupi, kwa ushirikiano na wadhamini wao wa PDDRCS ambao utafanyika katika jiji la Uvira. Mpenzi mtazamaji, ni AC Company TV na kuomba tufuatilie tukio mwanzo hadi mwisho. Karibu.
Sur les pardons et l'acceptation mutuelle en faveur des membres des groupes armés et des leaders communautaires prévus en date du 14 au 15 mars 2023 à Uvira, Sud Kivu, RDC. De 8h à 9h30, accueil et installation des invités. De 9h30 à 9h45, arrivée et installation des autorités du PDDRCS. De 9h45 à 10h juste. Karibu Excellence, karibu. Asante basi tu
Pardon, ana tabia za kusamehe. Alimuuliza uko wapi? Adamu aliposema nimefichama, wakati alienda kufichama, Mungu alimtoa kule. Neno la Mungu linasema Mungu akaua mnyama akawavika ngozi ya yule mnyama. Bwana tusaidie. Nikutaka kusema hivi wapendwa, Mungu ndiye mwanzilishi wa msamaha. Vizazi hata vizazi vimeendelea, Yesu mbinguni akaja. Ninajua ulizaliwa katika jamaa ambalo labda wengine walilisema vibaya. Kila mmoja wetu humu alizaliwa katika jamaa ambalo sio jamaa nzuri kabisa, lakini kwa sababu ya huruma za Mungu, Mungu alifanya namna yote kumtuma mwanawe Yesu Kristo kuja kutufia ili atusamehe. Hakuhesabu yale yote ambayo tuliyoyafanya mbele, lakini akatusamehe. Ndio maana hapa nimeona mambo matatu. Msamaha ni nini? Neno la kwanza, msamaha ni dawa ya kuganga wale ambao walifarakana. Baba na mama mnyumba mnaweza kufarakana. Ikiwa hamwezi kusameheana, mtamaliza mwezi mzima msemeshanaji. Lakini kama unakuwa na moyo wa msamaha, unahurumia hapo hapo, ninyi ambao labda hata kama walipigana wakabomolana masura, utajikuta kwa sababu ya msamaha wanaanza tena kusemeshana na wanalala kitanda kimoja. Sababu gani? Wamesameheana. Na ndio maana wapendwa, neno la pili ni kusema hivi, bila kusameheana hakuna amani. Ikiwa tunataka amani katika nchi yetu, ni lazima kila mmoja wetu awe na moyo wa kusamehe. Bila moyo wa kusamehe hatuwezi kuendelea. Ninawahakikishia kama mtumishi wa Mungu, mpaka siku Yesu atarudia, hakutakuwa amani katika nchi yetu ikiwa hatutakuwa na moyo wa kusamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana siku moja Petro anamuuliza Yesu alipokuwa akisema juu ya msamaha. Sababu Yesu aliwaambia, ndugu yako akikosa msamehe, akitubu umsamehe, na akija kwako mara saba umsamehe tu. Petro anauliza Yesu, kama nakosa mara saba ninaweza kumsamehe kweli? Aseme ndio. Na mimi sikuambii kama mara saba, tunasema saba mara 70. Ukifanya hesabu utakutana ni mara 490, 490 fois.
Eske mtu anaweza kukosa tena siku moja, hatusemi mwaka mzima. Donc Yesu alitaka kuonyesha hivi kwa jambo hili ya kwamba hakuna neno ambalo haliwezi kusamehewa. Sababu wengine wanahubiri vibaya, wanasema mtu akiuana, oh, hana msamaha. Hapana, kama anauana inconsciemment, anasamehewa, lakini akifanya kwa makusudi. Ndio maana katika Pentateuch utakutana katika kitabu cha Exode na Hesabu, yani Nombre, utakutana kama mtu angefanya dhambi za makusudi aliuawa, ndio ile jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini kama alifanya dhambi ambazo haziko za makusudi alisamehewa. Bwana tusaidie sana. Ni kusema hivi, Yesu alitaka kuonyesha msamaha hauna condition, hauna condition. Kama unataka kusamehe usiweke masharti, usiweke masharti. Na ndio maana Paul anaandikia Filemon, anaambia Filemon hivi, niko na huyu mtoto Onesimo. Onesimo alikuwa na Filemon, akamuibaga mali ya kutosha na akamfukuza, hata kumfukuza. Na Onesimo alikuwa condamné, lakini kwa sababu ya ile condamnation Onesimo akakimbia. Alipokimbia akaenda kwa Paul. Paul yuko wapi? Yuko mkifungo, wanakutana na kule. Alafu wakati wa liberation Paul anatumia Filemon barua, anamwambia hivi, ninakuwa na kijana wangu hapa Onesimo, ninajua kama alikukosea sana, lakini pamoja na hiyo anakufaa sana na anakufaa na wewe. Ninamtuma kwako umsamehe, usimhesabie yale ambayo yalipita, umhesabie mapya sasa. Ndio maana hapa kwa jambo la tatu nitakuonyesha kwamba kuko probleme kati ya mwenye kusamehe na mwenye kusamehewa. Amen. Probleme kati ya mwenye kusamehe na mwenye kusamehewa. Nikikusamehe ni lazima na wewe sasa, ingawaje Yesu amesema 7 mara 70, haikukuambia kwamba utaendelea kuishi katika maisha ya dhambi baada ya kusamehewa.
Du PDDRCS ici présent, accompagné d'une forte délégation du PDDRCS national, provincial et territorial. Monsieur, Son Excellence, le ministre de Défense, ici représenté, Monsieur le maire de la ville d'Uvira, chers membres du Conseil de sécurité urbaine, chers invités, à vos titres et qualités, je dis bonjour. C'est pour nous un honneur de voir vos figures dans cette salle. Nous sommes très ravis de votre présence qui prouve combien de fois votre engagement pour le rétablissement d'une paix durable à Uvira, Fizi et Mwenga. Au nom de AGDC, nous vous adressons nos sincères remerciements et nous vous sollicitons d'être bien bien pour que la matière d'aujourd'hui nous aide tous et chacun, à ce qui nous concerne, peut contribuer, peu soit-elle, dans la construction de la paix. AGDC, c'est une association de jeunes pour le développement communautaire basée ici à Uvira qui milite depuis 2010 dans la pacification et protection de l'enfance. Dans la même thématique de la paix, c'est depuis 2021 que AGDC a commencé à réaliser certaines actions liées à la consolidation de la paix.
Ambacho tu ndani mmealikwa kama mheshimiwa rasmi.
Ninashukuru sana kupatikana hapa Uvira pamoja wakati muko Umeandaliwa kikao kama hiki. Nimekuja na delegation kubwa kutokea mjini Kinshasa. Niko na watu mbalimbali ambao wanatumika kwa ajili ya mpango huu wa PDDRCS. Naye Jemadari Deo Baleke ambaye ni mshauri katika ofisi ya waziri wa ulinzi, naweza kuomba ajionyeshe kwenu. Asante sana, mumpigie mikono. Niko pia na coordinateur provincial adjoint chargé des questions techniques et opérationnelles Akilimali Audifax ambaye yuko hapa, nataka ajionyeshe kwenu. Asante sana. Niko pia na Colonel Ibrahim ambaye anahusika, iko expert katika mambo ya DD, naweza kuomba asimame. Asante sana. Niko pia na Madam Mami ambaye anahusika na mambo ya asili ya communication ya PDDRCS. Asante sana. Walio wengi wanajua jina ya Magi ambaye yeye ni mwandishi katika hiyo ofisi katika mji wa Kinshasa, namuomba naye ajionyeshe. Nina mtu ambaye iko charge katika serikali, katika coordination provinciale, anahusika na désarmement na demobilisation, tamuomba asimame. Na niko pia na mhusika wake mwingine ambaye Lewis, na naomba naye asimame mumuone. Na nina wengi pia ambao nina labda nimesahau. Delegation kubwa. Mheshimiwa Meya wa mji ya Uvira na baraza lote la usalama la jiji la Uvira, viongozi wote ambao mko hapa, tena ninatoa heshima zangu na salamu zangu. Kwanza ni salimu na nishukuru kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hapa. Kawaida wakati tunaona amani, tunaona watu wanazungumza, watu wanakutanana. Ninakumbuka mambo mengi ambayo imefanyika hapa. Ninakumbuka kuna muda ambao watu hawakuweza kupanda huko juu na kushuka, lakini nataka nishukuru binafsi maire de la ville, administrateur du territoire, conseil urbain yote ya sécurité ya Uvira, Fizi na Mwenga, commandant secteur wa Uvira, chef de chefferie na magroupement zote ambazo ni za Uvira na Fizi na Itombwe. Ninataka kuleta shukrani zangu kwa Consortium Alerte International, sababu kwa wakati ambao ilikuwa mgumu 2019 hawa walianzisha mpango wa vikao kwa ajili ya kuleta amani. Nataka nishukuru pia Consortium Interpeace pamoja na COSUP kwa kazi kubwa Walioifanya hapa kwa kuleta kuendelesha kazi ya amani wakati hali ilikuwa iko mbovu. Walijitolea wa mambo wa COSUP appuyé par Interpeace kupanda huko juu milimani, wakati wengine hawangeweza hata kwenda kuzungumza na hiyo magroupe armé.
Tuko watoto ba Adamu, tuko watoto ba Adamu na Eva nini na nini. Mwaka jana tulibisikia, mwaka juzi tulibisikia, mwaka kesho tutabisikia na hivi. Na mambo ya mizozo ni vile vile. Tulibisikia mwaka jana, tulibisikia mwaka juzi, tulibisikia ilikutaniwa hatuyazaliwa na tutaendelea kubisikia. Na ndio maana AGDC alisema tukumbushane kuhusu mizozo. Na tukizungumza kuhusu mizozo, tutazungumza mizozo ni nini, inatokea wapi, tabaka mbalimbali ya mizozo, matokeo mazuri na mabaya ya mizozo, na tutazungumza namna gani tunaweza kupana dawa kuhusu mizozo wakati inatufikia. Na mwisho tutazungumza maulizo fulani fulani tutajibia. Lakini mimi nilipendelea kwa kuwa ni watu wazima, tuko watu wazima, singependelea tufike kumwisho njo muulize. Tutakuwa tunazungumza mimi na mweye, napiga ulizo, tunazungumza na tuko tunaendelea. Mnaona je? Warandi, mnaona je? Jeri tunauliza kuliko kuchunga kumwisho, haiko vile. Na napenda kuuliza sasa, juu ya nini kuko barandi? Juu ya nini kuko barandi? Tuseme mzozo ni nini? Me mzozo wenyewe unatokea wapi? Nani alishaka ingia mumizozo na mtu mwenzake hapo? Nani alishaka ingia mumizozo? O mgogoro. Nani alishaka ingia mu conflit? Mwe wote hakuna maisha ashakuwa mu conflit na mtu. Muko ba Kristo? Muko ba Kristo? Sawa.
Mzozo ni kutokusikilizana kwa watu.
Ni kutokusikilizana. Okay. Na kwa jinsi kama mzozo huko, shida yetu, nia yetu kubwa ni nini? Ni tupate suluhisho. Haiko vile. Watu tunasema mimi niko nakamata bunduki juu ya bafrere. Mais kama nakupatia cheo unaanza kuuliza, eske mule mfamie hakuna mwali somaka mulisi alisomaka. Hakuna mtu mbali alisomaka. Hakuna no, mwenye anaanza mbaguzi kutribi anaingiaka toujours mu clan. Akitoka mu clan anaingia mu famille. Et c'est comme ça. Yeye alitetea juu ya Banyamulenge, mais wakati wenyewe anapata cheo anauliza nani musinzira? Nani musita? Haiko vile. No, anaanza kubashita. Kani mubembe anauliza, kani mshibembe? Kani mshimuma? Ale mshimunyaka anauliza. Kama ni Muvira anauliza, ni Mutumba, oh ni Munyalenge anauliza. Kani Mufulero anauliza, ni Mulisi, ni Mushale. Alors c'est comme ça. Donc, moi kama mtoka kwa mizozo tuko nayo ni pas à cause des intérêts. Et les intérêts changent. Na wale beba wanatoka barandi, quand tu as mizozo, ce n'est pas kusema kama c'est la fin du monde. Na msijisentire complexé. Les conflits, c'est naturel. Venye mulifanya, c'est naturel. Mais ce qui est mauvais, ni kupersévérer dans ça. Basema wewe soma Kilatini, soma mimi secondaire, huko adage baba anasema kama Kilatini, errare humanum est. In errore perseverare stultum est. L'erreur est humaine. Mais persévérer dans l'erreur, on devient sot, ignorant, imbécile. Mwenye barandi, mulifanya ce qu'on appelle errare humanum est. L'erreur est humaine. Mais persévérer dans l'erreur, Mubaya. Et c'est comme ça même pour les conflits. Quand vous voulez rester dans un état permanent de conflit, njo shida. Mimi na fulani hatusikilizanaki. Na sipendi hata kumuona. Mimi na fulani hatusikilizanaki. Non. Donc les conflits, c'est pour les intérêts. Et les intérêts haiko kila siku njo maintérêt iko. Maintérêt inawaka kubadilika wa ndugu. Na ile wakati maintérêt, na wakati maintérêt iko vile, ça pose mizozo inatuletea makonsekanse mingi. Madhara ya mizozo. Nani atanitajia madhara moja ya mizozo? Les conséquences néfastes. Madhara ya jambo baya ya mizozo inaleta ni nini? Kuna nini? Twende. Watu wanakufa. Sio mauaji. Ndio. Nini tena? Wizi. Wizi. Voilà. Nini tena? Ugawanyaji wa watu. Suspicion. Watu fulani na fulani hawasemeshanaki. Hata mnafikiri. Division. Division unagabulana. Ndio.
Njaa.
Eh?
Njaa.
Njaa. Voilà. Mali unaleta umaskini. Donc nini tena? Ukimbizi. Unaona watu wote kutoka milima wanakuwa hapa. Wote wanakuwa ba spécialiste en pharmacologie et en vente des unités. Amuone vile. Tangu vita ilianza, watu wote wenyewe kutoka milimani walijispecialiser mu mapharmacie na vente des unités. Et wakati pour le moment mabioske mingi ya ma M-Pesa na nini ni kutoka kule juu. Wengine wanakuwa ma vente ya maunité nini ni kutoka kule juu. Na dimanche makoti ya cher ya kutoka kule yulu. Niko na makoti, niko naona madimanche. Kwe unajua kuvaa. Donc c'est ça. Na makoti yanatoka kule yulu. C'est une bonne chose. Donc unaona kama ile yote inatupeleka kunini? Ku manani matokeo mazuri na mabaya. Kuna maafa, watu wanakufa. Nani anapendaka kufa hapa? Nani anapendaka kufa? Hakuna. Hata si bazee hivi, kwanza njoo aje ya butamu ya maisha hii. Msima nikosea tuonane, tulifiane na ile vitu na. Mais le dialogue, on doit privilégier le dialogue, la médiation et la réconciliation. Na là, nous allons trouver la paix durable pour un développement durable. Na ndio tusema kama tufate ile amani, tuache mizozo, même si iko naturel, mais itusaidie kusudi tuendelee, tujenge Uvira yetu, tujenge Fizi yetu, tujenge Kongo yetu, na tutakuwa wazuri sana. Asante kwa leo.
Kana kwa Mathayo 5:13. Maandiko yanasema hivi: heri wanaoleta amani, kwa maana hao wataitwa ni wana wa Mungu. Hizo ndizo salamu zangu kwenu nyote kwa mchana wa leo. Nimepewa kuzungumza juu ya kujenga amani, sana sana namna ya kuendesha na kubadili mzozo. Sana nizungumze juu ya ukweli, msamaha na kukubaliana. Amani mara nyingi tunaizungumza sana katika mikutano mbalimbali, tunazungumza juu ya amani. Amani ni nini? Amani ni hali ya uhusiano kati ya binadamu. Uhusiano wetu ukoje? Maanake hapo hakuna vurugu, hakuna mizozo, kuna utulivu. Tunasema kuna amani.
Faransa unasema c'est un état de rapport entre citoyens, absence de trouble, absence de violence. Ni kuishi pamoja katika mshikamano. Unaishi vizuri na majirani zako, aidha na wanamemba wa familia yako au wenzako ambao mnafanya nao kazi katika jeshi, katika ofisi, katika kanisa. Uhusiano wenu pale, je, una utulivu, una amani, una maelewano? Nilifika Mubembe, niko nakimbia vita RCD, na ikala pale Kazimia hivi, bamai mai wanakuja wanasema, kwa hivi leo mimi. Mimi naangalia, asema nyalo tushinda Banyarwanda, tushinda Banyarwanda. Nikageuka, baba Nyarwanda wale wale mwiki. Ase tale we, tale Mnyarwanda tu. Singejua ile lugha. Ni hapa nataka kumalizia, tuwe na amani. Tuwe na amani. Na hauwezi kupana amani kama wewe peke hauna amani. Hiyo ndio chanzo. Si tu es conflictuel. Na ndio naambia wasaji. Makomite za wasaji napasha kuevite watu. Mungu wa mbinguni atubariki. Asante sana.
Napenda kuongea hivi, sisi tushatoka kupori. Kule kupori tulifanya makosa mingi, tuliuana, tuliiba. Kwa msa tushakuya sasa, tunataka turudie kwa mafamilia. Mtusamee kwanza, kisha ndio tuanze vingine.
Kuomba masamaha mbele ya wanaume na mbele ya Mungu. Kule kupori tumefanya vibaya mingi, tumeua, tumeiba, tumepoa, tukapora vya mingi sana.
Mtusamee jinsi tulivyofanya, kwa tuliuana, tulifanya baya pori na gisi mmetupokea na gisi tuko hapo, mtusamee sana. Kwa jina naitwa Deborah Mashaka.
Serikali na jamii kwa jumla watupokee kama watoto wao. Tumetubu dhambi zetu ambazo tumezifanya, na watulee kama gisi wanavyolea watoto wengine.
Kwa niaba ya communauté tumekuwa hapa kwa ajili ya kusikiliza mambo fulani fulani kuhusu amani, na tunafurahi sana kwa sababu tumeona watu ambao walifanya vita maguguni wakiwa mahali hapa walijirendre, na badala ya kujirendre wamesema kwamba walifanya makosa mengi na wameomba huruma. Wavictime wa kwanza ambao tunajua ni sisi communauté. Ukiangalia wale wanaosumbuka zaidi, wanaonyanyasiwa na kuuawa ni sisi communauté. Pamoja na hiyo, tulishasikia maneno mengi, neno la Mungu limekwisha kutolewa ikituonesha kwamba ni lazima tusameheane. Na neno la Mungu pia linatuambia pia kama hatukuwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu aliye mbinguni hata tusamehe pia. Kwa hiyo sisi communauté tunasema Mungu awasamehe na mbingu ziwasamehe, na sisi pia tumewasamehe. Msirudilie tena makosa, msirudie tena makosa ambayo mmetenda. Tunawakubali mujiintegre mu société sawa sawa na sie, tunawakaribisha. Asante.
Tunashukuru kwa kupewa neno. Mimi ninayesema niko mwakilishi wa Communauté Banyamulenge. Nimeshiriki hapa katika kikao hiki ambacho kimefundisha juu ya amani, na tumesikia mambo mengi ambayo tunapaswa kutembelea au kutumia na tunapata amani, na tunapata watu ambao wamejikabidhi kwa serikali kutoka katika pori, wale ambao walikuwa wakimiliki silaha na kuharibu, kuiba mali, kuua watu, kutusumbua, nao wamefika na kuomba huruma na msamaha mbele yetu. Kwa hiyo vile wamejitambua kwa makosa yao na wameacha, Tumekubali kuwasamehe wandugu, tunawasamehe. Mungu awasamehe na jamii tunawasamehe na tutawapokea na kuwalea vizuri.
Mumesema mumeiba, Mungu awasamehe, jamii ziwasamehe. Mumeua, mumefanya violence na kadhalika. Tunawaomba kama vile Yesu alisema, msirudi tena katika kundi la watu walio waovu. Hiyo msisikie kabisa, msikie kwamba mambo mlivyofanya ni mabaya sana. Na sisi ambao tumewakubali, tuwakubali na moyo moja, kuishi pamoja na wao kwa amani na umoja na salama. Ni hivyo ninamalizia na kusema, tuseme wote, pepo za ukabila zikome kwa jina la Yesu Kristo. Uniinulie mikono hiyo kama mnasema pamoja nami. Pepo za ukabila zikome kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana. Wanadamu tumekosea mambo mengi, na wewe Baba ukituhurumia. Tunaomba mzigo wote wa makosa walitenda uchukue na utupe katika ziwa la damu ya Yesu Kristo, ukawaone wasafi na weupe kama vile theluji. Baba, utabariki tena wote kwa kurudi nyumbani, kila mmoja wetu akarudi chini ya amani yako na salama yako. Jiji la Uvira twaliweka katika viganja vya mikono yako. Wewe Bwana wa salama, ukatupatie jioni nzuri, usiku mwema wenye salama na amani. Ukabariki meya wa jiji, utabariki pia na walinzi wa jiji wote, kamati nzima na wazee wote wenye busara. Neema yako iwe pamoja nasi, twakuomba kwa kuwa ulisema wote walindao mji pasipo wewe watakuwa wamefanya kazi bure. Utukaribie Bwana na uendeshe hili jiji kwa amani na salama. Hivi naomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.